Yes bwana, karibu tena, na leo nimeweza kukuletea listi ya mastaa 10 wa kike. Mastaa hawa ambao wao wameweza kufanikisha jambo zima la kuweza kununua abaya. Abaya hizo ambazo wameweza kuzinunua kwa pesa zao na wengine pia wameweza kununuliwa na wapenzi wao kufanikisha ile jambo kubwa la sikukuu ya Idi ambayo inatarajia kuweza kufanyika siku za hivi karibuni. Napozungumzia abaya, nadhani wengi mnalifahamu hili vazi, sio geni kwenye masikio yenu. Abaya ni vazi ambalo linapendwa sana kuvaliwa na wanawake wa kileo. Vazi hili la kujistiri ambalo pia hupendwa kuvaliwa na dini ya Kiislamu. Pia hata kama wewe sio Muislamu, basi unaweza ukavaa abaya kuweza kujistiri zaidi. Vazi hili huwa lina gharama kubwa, pia linategemeana na quality ya abaya. Kuna mengine yanaanzia mpaka 35,000, mwingine inaenda 75 mpaka laki, mpaka 200,000. Inategemeana na uchumi wako, unasema vipi. Sasa kuna baadhi ya mastaa wengine ambao tayari wao wameweza kufanikisha kununua abaya kwa ajili ya kuweza kuswalia sikukuu ya Idi, na wengine wameweza pia kununuliwa na wapenzi wao abaya kwa ajili ya kuweza kuonyesha upendo mkubwa. Na hapa nimekuletea hii listi ya mastaa 10 uweze kuwafahamu yupi na yupi ambaye ameweza kununuliwa abaya na mpenzi wake na mwingine ameweza kununua abaya na pesa zake mwenyewe. Twende sambamba tukafahamu mastaa hawa kike nani na nani. Haya, twende. Tunaanza na huyu star ambaye ni mwimba muziki Lulu Diva. Yeye pia katika kusherehekea sikukuu ya Idi tayari ameshanunua abaya yake nzuri kabisa kama unavyoiona, rangi ambayo imechanganyikana na ya orange pamoja na ya kijani na nyeupe, na imempendeza kweli kweli. Na niwape tu sifa moja ya abaya. Abaya inapenda mtu ambaye ana shape kidogo, kwa sababu ndo huwa lina tight vizuri katika mwili. Hivyo Lulu Diva na yeye ni star ambaye ameweza kufanikisha kununua abaya kwa pesa zake mwenyewe. Kama unavyomuona hapa amependeza kweli kweli, tayari anakaa mkao wa kula kuweza kusubiria sikukuu ya Idi kuweza kuvaa abaya yake kwa ajili ya kwenda kuswalia Idi. Anayefuata ni Yami TZ, pia yeye ni mwimba muziki huyu, na yeye pia ameweza kufanikisha jambo zima la kuweza kununua abaya kama unavyomuona hapa amependeza kweli kweli na abaya yake hiyo ambayo aliweza kununua. Huyu ni Yami TZ, na yeye pia ni miongoni mwa mastaa ambao wameweza kufanikisha kununua abaya kwa pesa zao wenyewe. Yami TZ ameweza kuingia katika listi ya mastaa ambao wameweza kununua abaya na ambao wanapendeza wakivaa abaya. Mwingine anayefuata ni Diva the Bawse, pia yeye huyu ameweza kujipatia abaya yake na tayari yupo kwa maandalizi makubwa ya kuweza kusherehekea sikukuu ya Idi. Tayari ameshapata abaya kama unavyomuona hapa na limempendeza kweli kweli. Huyu ni Diva the Bawse, tayari na yeye ameshanunua abaya. Abaya ni vazi zuri sana, na kama wewe bado hujanunuliwa abaya, basi muulize mpenzi wako kwamba lini utanunulia abaya, siku zinazidi kuisha, ili upate majibu kutoka kwa huyo mpenzi wako swala zima la kuweza kufanikisha kununuliwa abaya. Hapa kuna mastaa ambao tayari wao wameshanunuliwa abaya, jiandaa kwa ajili ya kuweza kukaribisha sikukuu ya Idi na kwenda kuswali asubuhi wakiwa wamevaa vizuri kabisa abaya zao, na hii list ambayo nimeweza kukuletea hapa kuweza kufahamu. Na huyu niliyokuambia hapa ni Diva the Bawse, yeye pia tayari yuko kwa maandalizi makubwa ya kuweza kusherehekea sikukuu ya Idi. Tayari ameshapata abaya yake, yeye pia ameweza kununua kwa pesa zake mwenyewe. Anayefuata hapa ni Official Nai. Official Nai pia na yeye abaya linampendeza kweli kweli akivaa kutokana na shape ambayo anayo. Abaya tayari ameshalipata na abaya hilo ni nzuri kweli kweli, kama unavyomuona ametokelezea haswa, na yeye yuko tayari kwa ajili ya kuweza kusherehekea sikukuu ya Idi ambayo inatarajia kuweza kufanyika siku za hivi karibuni. Huyu ni Official Nai, tayari na yeye ameweza kununua abaya kwa pesa zake mwenyewe kama unavyomuona hapa, amependeza haswa. Anayefuata ni Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto na yeye pia ni miongoni mwa star ambao wakivaa abaya huwa wanapendeza kweli kweli, na kutokana na shape ambayo Hamisa anayo, na yeye pia tayari ameshajipatia abaya, yuko tayari kuweza kupokea sikukuu ya Idi, kuweza kuipokea sikukuu ya Idi ambayo inatarajia kuweza kufanyika siku za hivi karibuni. Tayari na yeye ameshanunua abaya yake. Kama unavyomuona hapa amependeza haswa. Hamisa ni miongoni mwa mastaa ambao wameweza kununua abaya na abaya hizo ambazo zimekuwa zinawapendeza sana hao mastaa kutokana na shepu zao. Anayefuata hapa ni Zari the Boss Lady. Yeye pia kama unavyomuona hapa huwa anapendeza sana akivaa haya mavazi, pia haswa katika swala zima la kuweza kuvaa abaya. Zari na yeye ameweza kujipatia abaya yake, amefurahi kwelikweli na amependeza haswa. Zari ni yupo katika ndoa na amenunuliwa na mume wake huyo Shakibu. Abaya hiyo ambayo unaiona hapo Zari aliyoivaa imempendeza haswa. Huyu ni Zari the Boss Lady. Pia ameingia miongoni mwa mastaa ambao wameweza kununuliwa abaya na waume zao, ambaye mume wake ni Shakibu, kuweza kujiandaa kuipokea sikukuu ya Idi ambayo inatarajiwa kuweza kufanyika siku za hivi karibuni. Anayefuata ni Wema Sepetu. Yeye pia ameweza kununuliwa abaya na mume wake huyo Whozu. Kama unavyomuona hapa amependeza haswa na abaya imeweza kumkaa kwenye mwili kutokana na urefu pamoja na shepu ambayo Wema ameweza kujaliwa. Ameweza kujipatia abaya yake tayari kwa maandalizi kuweza kuikaribisha sikukuu ya Idi ambayo inatarajia kuweza kufanyika siku za hivi karibuni. Hawa ni mastaa ambao nimekuletea siku ya leo kuweza kuwafahamu wao ambao wameweza kununua abaya kwa pesa zao na wengine ambao wameweza kununuliwa abaya na wapenzi wao. Je, wewe ushanunuliwa abaya na mpenzi wako? Muulize hapo pembeni. Anayefuata ni Niffar. Niffar na yeye, Niffar huyu mfanyabiashara yuko huko Dubai, tayari na yeye ameshajipatia abaya yake nzuri kabisa. Yeye ameweza kununuliwa na mume wake yule Mr. OG. Niffar huyu amependeza haswa na abaya imemkaa kwenye mwili kutokana na shepu, nyama anazo. Abaya hii hapo kama unavyoiona imempendeza kweli kweli Niffar, na yeye pia ameingia miongoni mwa mastaa ambao wameweza kujipatia abaya, kununuliwa abaya. Niffar huyu ameweza kupendeza na abaya tayari kwa maandalizi ya sikukuu ya Idi ambayo inatarajiwa kuweza kufanyika siku za hivi karibuni. Anayefuata ni Zuchu. Zuchu pia na yeye ni miongoni mwa mastaa ambao wameweza kununuliwa abaya na wanaume wao. Zuchu amenunuliwa na Diamond Platnumz na abaya kama unavyomuona amependeza haswa, abaya imemkubali, kamwili kapotabo. Huyu ni Zuhura Osmani almaarufu kama Zuchu, tayari kwa maandalizi ya kuweza kusherehekea sikukuu ya Idi na abaya yake ambayo ameweza kununuliwa na Diamond Platnumz. Anayefuata huyu ni ex wa Haji Manara. Huyu sasa bwana, kulicha ya kuweza kuwa na ushombe ushombe wa Kiarabu, lakini huyu Rushaynah kiukweli katika miongoni mwa wanawake ambao wanapendeza sana wakivaa abaya na wanavutia kwelikweli, kama wale wanawake wa Misri, kama wale wanawake wa huko Dubai, basi Rushaynah ni miongoni mwa wanawake ambao wanapendeza haswa, na yeye ndiye ameweza kufunga ukurasa wetu kati ya wanawake hawa ambao nimeweza kukuorodheshea leo, wanawake 10 mastaa ambao wakivaa abaya wanapendeza na wameweza kununua kwa pesa zao na wengine wameweza kununuliwa na wapenzi wao. Basi Rushaynah ameweza kutokelezea haswa na anapendeza kweli kweli, kama unavyomuona hapa, abaya imemkaa kwenye mwili kutokana pia na shepu, nyama anazo, amepanda hewani. Hii ni abaya ambayo Rushaynah ameweza kuinunua mwenyewe kwa pesa zake huko Dubai, na ametokelezea haswa tayari kwa maandalizi kuweza kuipokea sikukuu ya Idi. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza leo kuhusiana na listi ambayo nimeweza kukuletea hapa ya mastaa wa Bongo ambao wao wameweza kununua abaya tayari na wamejiandaa kuweza kusherehekea sikukuu ya Idi ambayo inatarajia kuweza kufanyika siku za hivi karibuni. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.